Ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana habari za asubuhi. Karibu uweze kuungana na sisi kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za magazeti siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 22 mwaka 2023. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali ili kusudi tuweze kuyajua yale ambayo yameweza kuandikwa na kupewa kipaumbele ama kupewa nafasi zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe, unayo nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tunakuwa tunakuandalia kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti, na hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia ninalo gazeti la Mwanahabari michezo, bila kusahau Habari Leo michezo na burudani, michezo Nipashe, lakini pia Tanzania Yetu michezo. Gazeti la Mwananchi ninalo pia mkononi mwangu, gazeti la Mwanahabari, bila kusahau gazeti la Habari Leo, pia tutapita nalo, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, yes, ndilo tutakwenda kumaliza nalo. Lakini moja kwa moja twende kwenye gazeti la Mwanaspoti tukaweza kutizama yale ya kimichezo ambayo yameweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandikwa kwa habari nyingi, lakini pia naona yupo yule kocha wa Simba ambaye anatajwa zaidi anaitwa Adel, lakini pia bila kusahau kocha wa viungo ambaye anaitwa Adel, bila kusahau huyu jamaa anaitwa Jadi. Huyu ni kocha mpya ambaye anatajwa zaidi kujiunga na Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni. Yes, gazeti nasema Adel huyu jamaa mtu anasema aeleza siri ya aelezea dili lake kocha mpya fresh. Anasema mashabiki Simba Sport Club waipa pressure ASEC Kida, lakini pia sasa tukutane AFCON Januari. Lakini Yanga yabadili gia, Ten Hag na uamuzi mgumu, lakini ushindi tiketi za AFCON kushuhudia Taifa Stars. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa linaandika habari hizo. Leo hii unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi yale yote ambayo yameweza kupewa nafasi kwenye kurasa za mbele au ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la michezo hili likiwa limesheheni habari mbalimbali. Naam, na tulipe kisogo tuachane na gazeti hilo la Mwanaspoti. Tuangalie tena gazeti jingine hapa. Gazeti la Mwanahabari michezo linasema Stars hoi kwa Mkapa. Yani Taifa Stars hoi kwa Mkapa. Linasema kikosi cha Yanga chaingia Algeria kibabe. Kikosi cha Yanga chaingia Algeria kibabe, lakini wapenzi wa soka wampa kongole Rais Dr. Samia. Wampa kongole Rais Dr. Samia baada ya kutoa tiketi za bure na kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, ambapo siku ya jana imeweza kucheza mechi yake dhidi ya Morocco na kupoteza kwa mabao 2-0. Yes, ni mechi ngumu sana na lazima tukubali Watanzania, kama ulikuwa unashuhudia mechi ile unaona kabisa ile ilikuwa ni timu kubwa. Morocco ni timu kubwa kwa sababu yes, mashindano mwisho ya kombe la dunia, yes, Morocco iliweza kumaliza nafasi ya 4, yani zile top 4 timu ambazo zilimaliza kwenye hiyo michuano ya kombe la dunia, Morocco pia ilikuwepo. Kwa hivyo ni timu ambayo yes ni bora zaidi kuliko timu yetu ya Tanzania. Hilo lazima tukubali, lazima tulitizame kwa upande mwingine namna gani ya kuweza kuboresha kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania ili kusudi wakati mwingine tuweze kufanya vyema zaidi kwenye michuano hii. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Habari Leo michezo linasema Yanga yaifuata Belouizdad kimkakati. Yes, ni timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao siku ya jana wameweza kuondoka kwenda huko Algeria kwa ajili ya kukutana na CR Belouizdad tarehe 24 kwenye mechi za CAF Champions League. Kwa hivyo yes, mambo ni moto sana, mambo ni moto sana. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo. Gazeti linasema pia Simba kuingia sokoni dirisha dogo. Lakini yes, habari nyingine nasema nini? Nasema Pazi yaanza vibaya kikapu Afrika Kusini. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa linaandika hayo. Na tuachane na hilo, tukamate gazeti lingine hapa. Gazeti la michezo Nipashe michezo na burudani linasema jezi ya Messi ya kombe la dunia kuuzwa bilioni 24. Bwana, pesa ndefu sana hii, bilioni 24 jezi ambazo alitumia Messi kwenye kombe la dunia. Anasema Simba warejesha umoja kuiua ASEC, lakini pia Yanga ifuata Belouizdad na mkakati mkali. Nasema yaenda kwa mafungu nyota walioko timu ya taifa kuifuata leo, yanika malengo ikisema yes. Unaweza ukasoma hapo ni kitu gani ambacho malengo yao ambao wameyaweka kwa ajili ya kwenda kuwakabili CR Belouizdad ya huko nchini Algeria. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo na burudani likiwa limeandika hayo, huku ukurasa wa mbele hapa naona picha kubwa mashabiki wa Simba wakimwaga cheche. Ilikuwa ni siku ya jana kwenye Umoja Press ambapo walikutanishwa mashabiki wote maarufu wa Simba Sport Club kwa ajili ya kutia hamasa kwa wachezaji kuweza kwenda washabiki kwenda kuisapoti timu yao siku ya tarehe 25. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo na burudani. Gazeti la Tanzania Yetu michezo linasema Taifa Stars kama mlivyosikia, asema Mbappe muda utaongea, lakini Arsenal Man City mbio kwa Leonardo. Yes, anasema River yakataa ofa kwa Luis Diaz. Luis Diaz mchezaji wa Liverpool. Yes, Liverpool wametolea nje ile ofa ambao wamepewa. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu michezo na burudani. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Na hapa ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, yes, likisema sakata la Mwabukusi Mpoki la mshamoto. Sakata la Mwabukusi Mpoki la mshamoto, lakini mashahidi wasimulia mwili ulivyotolewa kituoni usiku. Mwili gani? Yes, unaweza kulisoma gazeti hili kwa ndani zaidi uweze kufahamu ni mwili wa nani na ilikuwaje. Nondo 10 za LHRC sheria za uchaguzi. Gazeti hili limeandika zaidi masuala ya sheria za uchaguzi hapa, likiwa limepewa nafasi zaidi, habari hii ikiwa imepewa nafasi zaidi kwenye gazeti hili. Nasema tiba mtandao, tumaini jipya sekta ya afya. Tiba mtandao, tumaini jipya sekta ya afya. Yes, hilo ni gazeti la Mwananchi likisomeka hivyo. Yes, tunaweza kukamata nakala yako na kisha tukasoma zaidi kwa ndani. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, linasema Dr. Doto Biteko aifunda bodi na management TPDC. Aifunda bodi na management TPDC. Lakini wakandarasi wazawa wamkosha Rais Samia. Wakandarasi wazawa wamkosha Rais Samia. Waziri Bashungwa aweka wazi mikakati ya rais kwa wakandarasi okay, sawa. Lakini pia Profesa Kanyalala, ushirikiano TPA na wadau wa bandari utaongeza tija. Yes, ushirikiano wadau na bandari utaongeza tija. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa limeandika hayo. Yes, gazeti la Habari Leo linasema ziara ya Samia India yaanza kulipa. Anasema Dr. Bilali, wanafunzi walipinga kuchangia elimu ya juu. Serikali yawekeza bilioni 2 viwanda 7 kuchakata asali. Lakini pia serikali yatangaza neema kwa wakandarasi wazawa. Hili ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Lakini TPDC yaagizwa mpango kuongeza gesi asilia. Yes, hilo ni gazeti la Habari Leo. Pia linasema UCSA jipanga mawasiliano maeneo matano. Hilo ni gazeti la Habari Leo, unaweza ukakamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi iliyoandikwa huku kurasa za ndani. Na kamata pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema LHRC yaibua hoja 11 sheria ya uchaguzi. Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni. Lakini pia nasema ziara Samia India yazidi kuibua fursa. Hakimu amhoji baba kuruhusu binti kushika dawa Za kulevya. Hilo ni gazeti la Nipashe, ni gazeti ambalo pia ndio tunamaliza nalo kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo. Unaweza kukamata nakala yako na kuweza kusoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa na kupewa kipaumbele ama kupewa nafasi kwenye kurasa za mbele. Bila shaka uko pamoja na sisi na unatuunga mkono. Nikwambie tu tunashukuru sana kwa sababu umekuwa sehemu ya familia hii kila siku ya Mungu umekuwa ukitufuatilia na kuhakikisha kuwa unajifunza na kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayaleta kwako. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh yes.